Kuna ishu ya tuzo ambayo ndo inazungumzwa sana kwa sababu ni imeanza juma ngapi?
Ndio.
Jumamosi jana watu wanaizungumza, leo pia makazini watu wanaizungumza sana.
Ndio.
Na moja kati ya vitu ambavyo wao wanavizungumza, wamekuwa criticized kwenye eneo la msanii bora wa mwaka na msanii bora wa muziki wa Bongo Flava. Wanasema ya kwamba hizo category haziko sawa, ilipaswa kuwa category moja. Kama ni msanii bora wa Bongo Flava basi ni msanii bora wa Bongo Flava, kama ni msanii bora wa mwaka basi ni msanii bora wa mwaka. Wewe kwa maoni yako imekaaje hiyo?
Kwa maoni yangu, kwa tuzo zozote zile, kama kuna genre za miziki tofauti tofauti, maana yake hizo genre zote zinatakiwa ziwe zimejitosheleza.
Yeah.
Kama kuna genre ya singeli, wapo wanawake pia wanaimba singeli. Tupate msanii wa kike wa singeli, tupate wa kike wa kiume wa singeli.
Sure.
Bongo Flava the same, na hiyo miziki mingine kama hip hop, reggae, nini. Lakini ukiweka category fulani ndo ina vitu vingi, hizi zingine zina kimoja kimoja, maana yake ni kwamba hiyo ndio inahusiana na tuzo. Hao wengine wote ni kama vile wamepita kama upepo. Kwa hiyo unawa disappoint, wanaona kumbe tunachokifanya sisi hakina mapokeo makubwa kwa wajamaa zaidi ya wanachokifanya wengine.
Okay.
So wao watu wa tuzo wanatakiwa wawe makini sana kwenye hivyo vitu. Yeah.
Ulifuatilia lakini mchakato umeanza mpaka umekamilisha siku na
Honest, mimi nilipendekeza wimbo wangu wa Customer Care kama wimbo bora wa rap, lakini kulingana na wazee wa kazi wa Academy wameona haufai, hawajauweka kwenye zile category, na from that point au from that day na mimi nikatoka.
Okay.
Yani wao kama walivyoutoa wimbo wangu na mimi nikatoka kwenye mambo ya tuzo. Which means kwamba sitaingia tena.
Sio kama unachukulia hasira kaka.
Sio hasira. Mimi tuzo za kwanza kabisa wakati ndo zinaanza,
Yeah.
nilifanya miziki mingi popular kwa wakati huo, ukiwemo na Hamia Weusi. Kwenye rap hakuna wimbo ambao uliongelewa mitaani mpaka kwenye medias kama na Hamia
Nakumbuka.
Definitely.
Weusi.
Yeah.
Pamoja na yote hayo na nikajinominate, lakini wala sikupewa nafasi hiyo. Ushaelewa?
Yeah.
Nikawa disappointed. Lakini nikasema sababu makosa yalikuwa mengi mengi, basi zinazofuata nitashiriki.
Yeah.
Zikafuata zingine. Zilizofuata sikushiriki, ila nikasema nataka nione kama kuna marekebisho au nini. Sije nikaingia afu nikaonekana tena mimi mlalamishi.
Yeah.
Nikagundua matatizo bado yapo, japo yamepungua kwa kiasi chake. Nikasema at least haya yataenda yataisha kabisa. Kwa hiyo zilivyofuata hizi za tatu nikasema hizi za tatu zitakuwa zimejishape kwa namna moja au nyingine.
Yeah.
So nilipoingiza wimbo wa Customer Care alafu nimeambiwa wimbo ambao hauwezi kucompete na zile ambazo wao ndio wameona zinaweza. Sema mbona kama jambo linazidi kuwa gumu hili. Basi inawezekana hii sehemu mimi tu hainihusu. Ngoja na mimi nisihusike. Kwa hiyo kuanzia hapo sikutaka kufuatilia tena kinachoendelea, kuangalia mchakato na nini. Naona tu mitandaoni labda nimepita nikuta picha au mtu kaongelea basi, lakini mimi wala sijataka tena kujihusisha nazo.
Yeah.
Kuwa na documentary ambayo itaelezea yote yaliyofanyika. Mfano akakutaja akasema kuna mtu kama P the MC, kama hamfahamu, ile ni hazina kubwa sana. Hata mimi ninapoandaa content zangu sometimes nampigia, kuna madini ananipa, kuna vitu vingi sana vya thamani anafahamu. Inawezekana kweli kutokuwa na documentaries au namna yoyote ya kuweka record ya vitu ambavyo vilifanyika zamani inafanya kupoteza historia nzuri kabisa ya Bongo Flava.
Yes, history inaweza kuja kuwa ya uongo na tusipate ushahidi.
Yeah. Yeah.
Lakini tukiwa na hivi vitu kama documentaries, wenzetu Marekani na mataifa mengine yaliyoendelea wana madocumentaries ya miaka hiyo, kiasi kwamba hata msanii tu anapoanza akiwa mdogo, watu wanaanza kuchukua matukio yake yote ya maeneo yanayopita.
Yeah.
Bongo unakuta ukianza kutafuta, yani niliyoifurahia ni ile ya Dully Sykes.
Yeah.
Ushaelewa? Sasa itakiwa tuwe na zile nyingi.
Yeah.
Dully yupo kwa Seba, sijui yeye nipo kwa Seba hapa Dully sijui ni nini.
Yeah. Yeah. Na record, yeah.
Yes. Tuwe na zile, yani tungekuwa na zile nyingi ingekuwa kitu kikubwa sana, kwa sababu hiyo ndio ingewapa watu picha halisi ya namna ambavyo watu walipita kwenye hayo mazingira.
Yeah. Yeah.
Lakini hakukuwa na huo utaratibu. Hata Dully mwenyewe inaweza kuwa zali tu, labda pale Seba alimwambia hem nikushoot hapo, ongea kitu na watu.
Yeah, imetokea. Yeah.
Yeah.
Ndio ikabahatika kuwa hiyo hiyo.
Definitely, yeah.
Lakini itakiwa tuwe na hiyo ya JD, tuwe na hiyo ya Professor J, tuwe na, ushaelewa
Yeah.
Yeah.
So unadhani pia kwenye hilo la kuwa wanatengeneza documentary za wasanii ambao sisi tuna generation inavyozidi kukua tusio napata tabu ya kutaka kumjua P the MC, Lady Jaydee na watu wengine walifanya nini kwenye game.
Yeah.
Ni kazi ya nani sasa? Yaani ni kazi ya msanii mwenyewe kuwa na official photographer kwamba kila tukio inabidi ni lirekodiwe, ama inabidi afanyaje sasa? Yaani ili hivyo vitu sisi tunavipata.
Kwanza msanii mwenyewe Awe na rekodi ya vitu ambavyo anavifanya, vitu anavyovishiriki, lakini pia medias kama hivi wao wanatunza records pia. Naamini hata hao wanaowasema inawezekana vyombo ambavyo vilikuwa vinawahoji kipindi hicho vilikuwa na hizo records, lakini hazikutunzwa labda.
Okay.
Ndio sababu. Kwa hiyo zitunzwe vizuri, kwa sababu zitakuwa reference kwa miaka ijayo. Yaani baadaye mtu akisema hakukuwa na hiki kitu, ndo mnamuonyesha, mmeona hii ilikuwa hivi, alikuja hapa akafanya hivi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna inaishape game kiukweli ukweli kuliko zile za kubashiri zinakuwa na uongo mwingi.
Yeah. Definitely.
Kweta hivi alikuwa ni Mansuli akawa anazungumza kuhusiana na ma MC walivyo wengi.
Yeah.
Akakutolea mfano pia wewe, nakumbuka mpaka pia nadhani alipiga story na wewe kwenye pop up, akawa anasema kwamba mziki rap ilivyokuwa watu wa misingi, kwa sababu wameona hawawezi kukaa kwenye misingi ya hip hop, wamejibadilisha majina yao, wamekuwa na majina tofauti ambayo inamfanya yeye aweze kufanya muziki wa aina yote ambayo anaweza kufanya. Ukirudi unakuja kukutana na mtu kama P the MC ambaye sasa hivi zaidi tunaenda sana kwenye P Mawenge, japokuwa Mawenge pia alikuwepogo zamani. Mtu kama kina Nash MC wajiita Maalim Nash na watu wengine. Kwenye hoja kama hiyo wewe unabishanaje? Yaani kwamba unashindwa kutunza, unaona kabisa huwezi kutunza misingi ya hip hop, kuimba ile hip hop yenyewe, ndio maana umeamua kubadilisha jina ili ufanye aina yote ya muziki na mtu asikuingilie.
Mimi niliwahi kutoa sababu wakati tunabadilisha hili jina, na nikawaambia watu hii nilibadilisha kibiashara kama brand, kama msanii nikiitwa P the MC, na kuna msanii anaitwa Pizon MC, na kuna msanii anaitwa PNC, na kuna msanii anaitwa M to the P, tunawachanganya wateja wetu.
Yeah.
Na ukijumlisha kuwa hao wote niliowataja wao walitangulia kabla yangu.
Yeah. Yeah.
Kwa pengine nilikuwa na bad choice of name kibiashara.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ilini affect kwa sababu naweza nikaenda kwenye event, tamasha labda la mziki, wakati yule host anataka kuniintroduce mimi, kwa namna moja au nyingine akakosea, akamtaja mwingine.
Yeah. Yeah.
Mimi inani discourage, inanivunja, yani inaniondolea ule utulivu sasa kwenye ninachoenda kukifanya, kwa sababu tayari nimetambulishwa kama mtu tofauti.
Definitely. Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa ndio anakuja M to the P, koji andaeni.
Imagine. Oh.
Unatamani pepe kwenye mic umwambie wao umekosea bwana, Sasa unashindwa, unaenda tu kuperform kama M to the P na watu wanakupokea kama M to the P.
Lakini hakuna, yeah. Yeah.
Tuishaelewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo nikasema hii kwangu itaniletea shida sana kibiashara.
Yeah.
Acha nitafute namna nyingine ya kuhama.
Yeah.
Ndio maana nikasema nilichagua P Mawenge kwa sababu Mawenge P ilibaki ile ile.
Yeah.
P Mawenge nimeichagua kwa sababu gani? Kwa sababu hii ni jina ambalo nilipewa na linarandana na ambacho mimi nimepitia au maisha niliyokulia mimi.
Yeah. Yeah.
Mimi nimekulia Kiwalani, lakini kwa bahati nzuri niliposoma Forodhani pale Posta, nilisoma na watoto wengi wanatoka kwenye maisha mazuri, kutoka kwenye maloyo families wengine, ushaelewa eh?
Yeah. Definitely. Yeah. Yeah.
Na wakawa washikaji zangu kwa sababu tu ya utukutu wangu wa Kiwalani Kiwalani, wanataka kujua pia vitu vya kwetu, wakaniweka karibu na mimi nikawa karibu nao.
Yeah. Yeah. Mm.
Sasa wale ndio walikuwa wakiniletea vitu ambavyo Kiwalani havipo.
Yes. Yeah.
Kwa wakati wao kama vipo, basi kwenye nyumba tunazohesabu zina mageti, hatuwajui kama wanacho au hawana.
Yeah.
Lakini walikuwa wanakuja na madude, mapadi ya manini, tunaangalia ma documentaries mule akina Tupac akina nani, kwa sababu wewe unachana hebu angalia documentary hapo ya Tupac.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Nikiangalia documentary ya Tupac ile sasa imeisha, labda nataka niingie nyingine au nirudi au nifanyaje, unakuta nimefuta kitu au nimefanyaje, akija anakuta kuna utofauti.
Yeah. Yeah.
Ah, mwanangu umeangalia sasa wewe, mimi niko kwa hiyo wakawa wanasema huyu jamaa ana mawenge sana huyu. Yaani ukimpa kitu utakiwa uwe naye makini, sio ushaelewa?
Oh, yeah, yeah.
Yeah.
So wao wakawa wananiita ile kiutani.
Yeah.
Lakini mimi nilikuwa naipokea ile kwa pride kabisa, kwamba mimi ndo nimetokea maisha hayo, kwa hiyo siwezi kuyakataa.
Yes. Wenge, yeah.
That's why mimi mpaka sasa hivi mimi nimeanza tu muziki wangu wa kwanza, nitaiongelea Kiwalani.
Yeah. Yeah.
Siifanyi kwa fashion. Kwa mtu akifanya kwa fashion pia namuangalia nasema, ah, wewe unakuwa proud sasa hivi.
Definitely. Yeah.
Mimi nilikuwa proud kabla wanijui.
Mda, yeah.
Ushaelewa, kwa sababu ndio kwetu. I'm
Yeah.
Yeah.
proud of Kiwalani.
Yeah.
Ushaelewa? Kwa hiyo nimechukua hiyo nature ya ule uasili wangu na hilo jina namna nilivyopewa, nikasema hili hili nitaenda nalo.
Yeah.
All right.
Yes. Japo